Kiangazi kikiendelea kuathiri zaidi ya kaunti 23 nchini, kaunti ya Isiolo imekuwa kwenye ramani kama mojawapo ya zile ambazo zimedaiwa ama zimekabiliwa na baa la njaa. Gavana Abdi Guyo amesema kaunti hiyo itasitisha shughuli nyingine muhimu kufanya kipaumbele swala la baa la njaa. Na kama anavyotuarifu Eugine Micah, zaidi ya mifugo milioni 1 wamefariki kufikia sasa kufuatia ukame katika kaunti ya Mandera.
Gavana wa kaunti ya Isiolo Ibrahim Guyo anasema ameahirisha miradi yote ya maendeleo ili kupambana na athari za ukame ambao umekuwa kero kwa wakazi wa eneo hilo.
As a county government, we will suspend all projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger. That's our priority and we will stick to that.
Akizungumza baada ya kuhudhuria mkutano na wawakilishi wa kaunti yake, Gavana Guyo aliongeza kuwa mpango wa usambazaji wa chakula umeanzishwa kwa zaidi ya nyumba 24,000 zilizo ndani ya wadi 10.
Leo kama serikali ya kaunti ya Isiolo tumeweza ku flag off chakula ambaye itapatianwa kwa manyumba 24,000 kwa wodi 10 ambaye ziko ndani ya kaunti ya Isiolo, na kila nyumba itapata ugali kilo 6, mchele kilo 5 na lita 1 ya nini ya mafuta.
Takwimu kutoka mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na ukame NDMA zinaashiria kuwa zaidi ya familia 30,000 zinahitaji chakula cha msaada.
Sisi tumeweza kupatia watu 24,000, lakini matakwa ya njaa ya Isiolo County ni 30,000. Inamaanisha bado tumepokisha nyumba 6,000 ambayo hatujafanya nini? Hatujafikia. But najua mwisho wa hii wiki tutahakikisha pia tumefikia wale wafanya wamebakia.
Aidha, mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal ambaye alihudhuria mkutano huo aliyetaka mashirika yasiyo ya kiserikali na yanayojukumika katika shughuli hizi yaungane na serikali ili kuwasaidia wananchi.
Tumewaeleza namna ambavyo watajaribu, tutasaidiana na wao katika county government, katika national government.
Katika kaunti ya Mandera, zaidi ya mifugo milioni 1 wamefariki kufikia sasa kufuatia ukame unaoendelea. Hali hii imesababisha watoto wengi walio na umri wa chini ya miaka 5 wa kaunti hiyo kuugua utapiamlo kwa kukosa lishe bora. Akihutubia bunge la kaunti hiyo wakati wa ufunguzi, Gavana Mohamed Khalif amesema serikali ya kaunti hiyo itaendelea kutoa maji na chakula kwa waathiriwa na vile vile kwenye shule ili kupunguza idadi ya wanaoacha masomo.
We have appealed to the national government and development partners to supplement our effort in this regard.
Zaidi ya watu milioni 4 nchini wameathirika na njaa. Eugine Micah, Citizen TV, Nairobi.